Wahudumu wa hoteli ambazo zina masharti yanayokisiwa kuwabagua baadhi ya wateja sasa wanasema kuwa wana haki kikatiba kulinda imani na maadili yao. Hata hivyo, wanakiri kuwa sio kazi yao kufuatilia maadili ya wateja kiasi cha kulazimisha kutaka kuona thibitisho la ndoa au stakabadhi nyinginezo za kibinafsi.
Kuwepo kwa hoteli au maeneo ya burudani yenye masharti si jambo geni, ila ni swala ambalo sasa limevutia hisia mseto.
We have guiding rules and policies that actually guide the clients or the guests who stay with us. Anywhere, even in your house, I'm sure there are rules. They may not be written on the wall, yeah?
So actually in our hotel, we admit people who are couples. We don't admit people who are not couples.
Japo baadhi ya kanuni na masharti zimewekwa hadharani, zingine hazijawekwa peupe, wahudumu wakisisitiza kuwa sio kwa madhumuni ya kuwatenga baadhi ya watu, ila ni kwa misingi ya kinidhamu.
The same constitution that talks about that discrimination also talks about the right to express my beliefs, my opinion, and in public. So I can actually decide to do it and say this is a Christian facility or this is a Muslim facility.
Here, especially in Northeastern, the religion here doesn't encourage a scenario whereby somebody come to the hotel, walk out, picks a lady and come back to the hotel for their own activities. So you find that we are very categorical with them.
Isitoshe, wanasema kuwa sheria zinazosimamia biashara za hoteli, malazi au maeneo ya burudani ni kimya.
The nitty-gritties of what you want to achieve in there, it's not, it's very open. As much as the hotels are public facilities, actually the management or the owners have the right of admission. If a man walked in and a young girl, the age of my daughter or even younger, we may not be able to give you a room.
Lakini je, ni kazi ya wahudumu kuchunguza maadili ya wateja kiasi cha kulazimisha kujua maswala ya kibinafsi ya wateja wao?
It's a tricky affair, yes, but sometimes we do give exceptions to the customers.
How can you police people? Otherwise, you can't police people, because these are things, even if I stop you from coming to Biblica, definitely you'll go to another.
Kauli yao ikiwa kwa haki si kwa upande mmoja, ni kwa mhudumu na mteja, ila tu kuna mbinu za kuhakikisha mteja hajadhalilishwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.